Fungua nami katika kitabu cha Ayubu au kipenda Yobu, sura yake ikiwa ni 42 mstari wa 8, 9 na 10. Job chapter 42 verse 8, 9 and 10. Mistari mitatu pale. Kwa hiyo basi fungua pamoja nami pale, mpendwa msikilizaji, tuenende kwa pamoja. Biblia yangu inasema hivi katika mstari wake wa 8 kitabu cha Ayubu kwamba kwa hiyo chukueni mafahali 7 na kondoo dume 7, mwende kwa mtumishi wangu Yobu, mkawatoe sadaka ya kuteketezwa kwa ajili yenu, naye mtumishi wangu Yobu atawaombeni mimi, nami nitaisikiliza sala yake na kuacha kuwatenda kulingana na upumbavu wenu, maana hamkusema ukweli juu yangu kama mtumishi wangu Yobu alivyofanya. Basi Elifazi Mtemani, Bildadi Mshua na Sofari Mnaamathi wakafanya kama Mwenyezi Mungu alivyowaambia. Mwenyezi Mungu akaipokea sala ya Yobu. Na mstari wa 10, baada ya Yobu kuwaombea rafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza, alimpa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali. Na mnaposoma pale napata kwamba ni watu ambao kuna mambo mawili. Juzi tulisoma kifungu hiki na natumai basi wakumbuka yale ambayo tulijifunza wakati ule kuhusiana na vile ambavyo maisha ya Ayubu yalikuwa na vile ambavyo basi hawa wenzetu ambao walienda kwake, mstari wa 9, majina yao pale kina Elifazi, walipoenda kwake wakaambiwa na Mungu aende kwake ili maombi yao akapate kusikika. Ni kwamba walikuwa wamefika mahali hawajatenda haki kama vile Ayubu alivyotenda, na hivyo basi Mungu akataka kuwasamehe, lakini maombi yao hayasikiki. Maana kuna mambo mengi tu, alikuwa amechanganya mambo mengi. Na ndiposa basi akawatuma kwa Ayubu, ndiposa Ayubu aweze kuwaombea. Na alipoombea, Biblia inasema kwamba Mungu akasikia sala ya Ayubu na akawatendea. And do you know what? Hawa ni watu ambao ukirudi nyuma katika hadithi hii, ni watu ambao hawakumtreat Ayubu vizuri wakati Ayubu alikuwa akipitia mambo alikuwa akipitia. Sijui kama ushaipatana na watu kama hawa. Wakati una hela, wakati uko sawa, una marafiki wengi, lakini wakati hela zinapokosekana, wakati mambo yanapokuendea segemnege, unapata kwamba kuna watu ambao wanakutenga. Yaani walikuwa tu pamoja nawe wakati vitu vilikuwa sawa, walikuwa tu pamoja nawe wakati hali ilikuwa nzuri, lakini hali inapobadilika wanakutenga, wanakuweka kando. Hao ni wanadamu tunaongea juu yao, watu ambao leo wako sawa, kesho wamebadilika. Na Ayubu akawa na watu wa aina hiyo, kwamba mambo yalipokuwa mabaya, hata wengine wao ndio walikuwa wanaona ni kana kwamba Ayubu ametenda dhambi fulani, ndiposa anapitia kile ambacho anapitia. Yani in short walikuwa wanasema ana deserve kile anapitia kwa sababu ni dhambi labda ametenda, kwa hivyo analipia dhambi zake. Kumbe sio hivyo. Kuna watu wanajua kujudge wengine, wakamsema vibaya. Na ujue la ajabu ni kwamba unapoongea chochote kibaya kuhusu mtu fulani, upende usipende, maneno yanatu vile yanazunguka pole pole mpaka yanafikia mwenyewe. Ufanyaje? Nikiongea kitu kibaya kukuhusu sasa hivi, kuna tu vile itazunguka pole pole, mwishowe itakufikia tu. Itakufikia. Means ambayo nimetumia kufikia sitaki kujua, lakini kile ambacho najua ni kwamba itakufikia. Ukiongea kitu kibaya kunihusu, pole pole tu kitazunguka, kitanifikia pia. Kwa hivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyo pale. Lakini napoangalia pale, namuona huyu Ayubu ambaye hao walikuwa wamemtenga, wamemfanyia vile ambavyo walimfanyia, na angalia katika maisha yake aliyokuwa ameyapitia. Lakini hao watu kusamehewa kwao ama kusikika kwao na Mungu kunategemea Ayubu, maana yafaa waombee. Lakini la ajabu ni kwamba kuna kitu kimoja ambacho Ayubu hakujua. Maana watu kama hao kwa perspective ya sasa tungewachukua kama maadui zake, watu ambao hawampendi ni kama maadui. Kwa sasa hivi tungechukua hivyo, sio vile ilivyokuwa labda nyakati hizo, lakini kwa sasa tunaweza chukua hivyo. Lakini napoangalia watu ambao labda anaweza chukua in quotes kama maadui zake, wanakuja wanasema kwamba anastahili kuwaombea. Na Ayubu naye kwa ule nyenyekevu wote akawaombea kiroho safi. Akawaombea kiroho safi. Na baada ya kuombea kiroho safi, kumbe hakujua kwamba licha kwamba kifunguo chao cha maisha ya kusikika kwa maombi yao kilikuwa na yeye, pia naye kifunguo cha utajiri wake kilikuwa nao. Kwa hivyo ni jinsi ipi unastahili kukabiliana na adui zako? Then jambo la muhimu zaidi ni kuwaombea.
Sioni kama Ayubu aliombea mabaya kwamba wafe sijui nini wapate wavune kile. Ayubu kwa perspective hii, Ayubu hakuombea mabaya. Maana pia namba 2, Mungu aliwatuma kwake. Na baada ya kuwatuma kwake, naye pia hakupandisha kiburi akasirike, akawaombea. Na kwa kule kuwaombea, ukisoma katika mstari wake wa 10, baada ya Yobu kuwaombea rafiki zake, Mwenyezi Mungu akamrudishia Yobu hali yake ya kwanza, alimpa maradufu ya yote aliyokuwa nayo hapo awali. Kuashiria kwamba Mungu ile kupata restoration yako, urejesho wako uko katika kuwasamehe wenzako. Maana huwezi waombea kabla wasamehe, uko katika kuwasamehe waliokukosea, na zaidi ya yote kuwaombea. Kwa hivyo ni vipi wastahili kuombea wale ambao wamekutenda mabaya? Ni vipi wastahili basi kutreat wale ambao wamekupangia mabaya na kukutendea mabaya? La kufanya la muhimu ni kuwaombea mema, kuwaombea mazuri. Hiyo ndio ufunguo wa kupata vyote ulivyopoteza. Sio kupanga njama ya kulipiza kisasi. Hamna. Ulipizaji wa kisasi ni wa Mungu, si wako, si wangu. Kwa hivyo basi yafaa tuwaombee mema, tuwatendee mema, na bila shaka vile tulivyopoteza tutavipata, na tena si vile tu, bali maradufu. Nazungumza nawe ambaye unanisikiliza asubuhi ya leo. Labda kuna watu wamekutenda maovu, labda kuna hali imekuwa ngumu, labda unafikiria kulipiza kisasi. Usilipize kisasi. Ulipizaji wa kisasi ni wa Mungu. Wacha, fanya hivi, waombee mema wale ambao wamekupangia mabaya, waombee breakthrough, wanenee baraka na Mungu wa mbinguni. Na of course si kunena kwa kinywa tu, from your heart. Na Mungu wa mbinguni aonaye kwa siri, na kuambia atakujibu kwa wazi. Maybe breakthrough yako iko tu katika kusamehe yule aliyekukosea. Na labda yule aliyekukosea ni mzazi wako, yule aliyekukosea ni mtoto wako, yule aliyekukosea ni relative wako, labda ni rafiki, labda ni boss wako. Breakthrough yako iko katika kumsamehe. Ni wakati turejelee Mungu, tumwambie Bwana, ponya mioyo yetu, atuponye na mambo yawe shwari kwa jina la Yesu Kristo. Na bila shaka utapata si kile ulipoteza tu, bali zaidi ya maradufu. Bwana, twasema ni asante. Twalihimidi na kulitukuza jina lako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu uwezaye yote. Naombea msikilizaji wangu kwamba katika yote Baba, vingi ambavyo amepoteza, Mfalme, natamka urejesho wako juu ya maisha yake, kwamba katika kila hali Bwana kapate kumrejesha. May you restore whatever amepoteza. Na zaidi ya yote, siri ni kusamehe. Baba, tusaidie, tupe huo moyo wa kusamehe. Wakati mwingine tunakuwa na ugumu, twasikia kulipiza kisasi, lakini Bwana tusaidie, tusio kulipiza kisasi, bali tutende wema, tuwatendee wema wanaotupangia hata mabaya, kwa jina la Yesu Kristo. Najua ni vigumu kwa macho ya wanadamu na mawazo yetu, lakini Mungu nayaweza yote kupitia Kristo anitiaye nguvu. Tutie nguvu na utuwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akutende wema mpendwa msikilizaji, na katika hali zote. I know at times it's hard, but wacha tujaribu tusamehe wenzetu na tuwaombee mema. Amen. Na nikumbushe tu kwamba unapozidi kusamehe na kuombea, maybe breakthrough yako iko tu pale. Kwa hivyo usije ukaregarega, bali wacha tuwasamehe wenzetu, na katika hali yote God is gonna restore us. Hata kama taifa la Kenya, najua kuna mengi ambayo tunapitia kama taifa, lakini restoration yetu iko katika kuwasamehe wenzetu. Mambo ya ukabila, vitu ambavyo vimetujaa kwa mawazo yetu, tuyaondoe mawazo hayo, tuwasamehe wenzetu, tusamehe makabila, kila mmoja kabila zetu zote, tutubu kwa niaba ya kabila zetu na tusonge mbele. Na katika hayo yote Mungu ataturejesha na kutufanya kuwa si washindi tu, bali zaidi ya washindi. Tuzidi kuombeana and all is gonna be fine in Jesus name. Na katika yote nakumbusha kwamba make sure umesubscribe kwa channel hii, enda tu hapo chini kuna neno subscribe, click kwa hiyo neno subscribe ili tupate kuenenda kwa pamoja. Kwa hivyo popote pale ulipo, subscribe, subscribe, tusemezane kwa pamoja. God bless you. Kutoka kwangu hapa VMM, nawapenda sana nyote.